Waheshimiwa Wanapande, haki! Mimi mwenyewe sijasikia hapa jamani. Au lamba lamba kawalamba jamani. Haki! Haki saa kwa nani? Asopenda haki aelimishwe na nani? Haya haya. Waheshimiwa viongozi, akiwemo mwenyekiti wa wilaya yetu ya Kilwa, katibu, wenye viti wa kata mbalimbali, waheshimiwa viongozi na wanachama. Waheshimiwa, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutukanisha hapa leo kama hivi tulivyo, tukiwa hai na tukiwa na afya na furaha. Kabla sijasema machache, maana mengi yameshasemwa. Kwa hivyo mimi hapa leo ni ile kuja kuniona, nikawaona, mkanijua na kutoa salamu tu kidogo. Juzi tarehe 15 kulikuwa na mkutano wa hadhara Kivinje, ambapo mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Lipumba alikuwa mgeni rasmi. Lakini miongoni mwa shughuli ambazo zilifanywa ni kukabidhi baadhi ya vifaa kwa kata na matawi na vijiwe mbalimbali. Ilipokuja zamu ya watu wa Pande kukabidhiwa zawadi yao, hidaya yao ya ujenzi wa chama, wakasema, mwenyekiti, sisi tunashukuru sana, tungependa kupokea kwako, lakini tungependa sana mwenyekiti uende Pande ili zawadi hii uikabidhi wanapande wakishuhudia wenyewe, kwa sababu wengi wao hawapo. Kwa hivyo mwenyekiti, kwa sababu kama mlipata taarifa, alipata ajali. Alipata ajali wakati anatoka Njinjo anakuja Kilwa Kivinje saa 1 usiku tarehe 14, gari lake likapinduka. Bahati nzuri walipata nusura ya Mwenyezi Mungu, walipata michubuko tu, lakini gari liliharibika sana. Sasa kwa namna hiyo akasema, mimi leo sitaweza kwenda Pande wala kesho, lakini atakuja msaidizi wangu katibu mkuu, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa Tunduru. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba au kumwakilisha mwenyekiti kugawa zawadi hiyo ya wanapande. Lakini vile vile Pande akasema usije tu mara moja kukabidhi zawadi kumwakilisha mwenyekiti, tungependa sana uzungumze na wanapande wakusikie. Na sisi viongozi wa kafu ni wasikivu. Tukasema basi kuntu. Kwa hivyo tukakubaliana kwamba nije Pande nizungumze na nyinyi, na leo nimekuja hapa kuja Pande kuzungumza na nyinyi. Lakini mengi ambayo yamezungumzwa sisi haturudi rudi, kwa sababu ni wa kweli. Mimi nitasema machache tu, lakini kabla sema machache, naomba kwanza nikabidhi hii ambayo mnatakiwa mkabidhiwe wenyewe mkishuhudia. Haki! Pole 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 pole. Haki! Waheshimiwa, hii ni televisheni. Huu sio mtumba eh? Ni brand new from the box. Yaani imetolewa kwenye boxi, wanakabidhiwa wanapande. Wanapande, TV hii ni ya chama, si ya mtu binafsi. Na uongozi wa hapa ndio tukafanya maamuzi inaekwa wapi. Lakini haina marufuku yoyote ambaye anataka kuangalia television hii kwa ajili ya kuelimika, hata kuburudika. Ni haki sawa na furaha kwa wote, au sio? Kwa hivyo leo nakabidhi rasmi.
Kwa mwenyekiti wa kata hii, television hii, kwa heshima na taadhima, na Mwenyezi Mungu aijalie idumu. Idumu kwa maana gani? Kwa sababu ikidumu mpata muda mrefu wa kunufaika na television hii. Haki! Kwa hivyo rasmi namkabidhi mwenyekiti wa kata ya Pande television hii, televisheni ya chama, kwa manufaa ya chama na kwa elimu ya wanachama na sio kwa wanachama, lakini ni kwa elimu ya wananchi na wanachama wa CCM, CUF, ACT, wote mnaruhusiwa kuja kuangalia vipindi vya television vinavyotokana na television hii. Haki! Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ukabidhi television hii. Waheshimiwa, kwanza kabisa nijitambulishe. Mimi naitwa Hamadi Masudi Hamadi, ndiye katibu mkuu wa CUF, CUF, Chama cha Wananchi. Nimepewa katibu mkuu si kwa kubahatisha. CUF naijua juu chini, nje ndani, kulia kushoto, nyuma mbele. Huna cha kuniambia chochote kwenye CUF ambacho mimi sikijui, tangu kuanzishwa kwake mpaka hapa tulipofika. Na mimi ni miongoni waliopata mkumbo wa kushusha Tanga tukapandisha Tanga. Nasema mkumbo, dharuba, mtikisiko. Nimekwenda huko 2019 Machi tarehe 19 na tarehe 20 mwezi wa pili 2022 mwaka jana nimehama ACT nikajiunga rasmi na CUF. Huku ni nyumbani, nyumbani kumenoga. Baada ya mwezi tu wenzangu wakanipa heshima, wanipa hadhi ya kuwa katibu mkuu. Kwa hivyo hadi sasa ikifika tarehe 25 mwezi wa 3 nitakuwa natimiza mwaka mmoja katika CUF. Kipindi hichi cha mwaka mmoja CUF imepata mabadiliko makubwa. Wazungu wasema amazing, yani ya maajabu kabisa. Tulipoikuta CUF na CUF sasa hivi ilipo. Baada ya mtikisiko ule, waheshimiwa, ilifika wakati, maana asilimia kubwa wana CUF walikumbwa na mkumbo. Ilifika mahali mtu kuvaa sare, amesema hapo mwenyekiti, hata kutaja jina tu la CUF ulionekana wewe msaliti. Lakini leo hii basi kama utavaa sare ya CUF usishangae ukasimamishwa na kijana akwambia hiyo sare vua unipe mimi. Si fulana, si kitenge, si kofia, si mtandio, si kanga. Kofia hii hebu nipe. Baada ya mtikisiko kule Tanga hata shilingi 500 mlikuwa haitaki. 500. Kanga za CUF ziligeuzwa kama mitumba. Hakuna mtu aliye na haja ya nembo yote ya CUF. Leo kofia hii imefika mpaka shilingi 5,000 na huipati. Kanga ndo usiseme, ndo vitenge kabisa. Kwa hivyo nakwambieni tena, CUF inarudi tena kwa kasi kubwa. Aliyekuweko kule arudi kwao, nyumbani kumenoga. Waheshimiwa, ziara hii kwa kusini tangu ne katibu mkuu, hii ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana. Nimekuja kufanya ziara Kilwa, lakini ziara yetu ikakatishwa njiani kulitokea msiba wa muasisi wa chama chetu Mzee Machano Hamisi Ali aliyefariki tarehe 6, na sisi tulikuwa katika ziara Katika jimbo la Kaskazini Kilwa. Mwenyekiti wetu Profesa Lipumba alikuwa kwenye ziara kanda ya kati, kwa hivyo tukasitisha ziara ile ili kwenda kuhudhuria mazishi ya mzee wetu. Juzi tarehe 12 kwa mara nyingine nimekuja tena kaskazini. Nimeanza Kibiti, nimekuja tena kusini. Nimeanza Kibiti, Rufiji pale kidogo. Tukaingia Lindi, Masasi, Tunduru na Ntumbo. Tukageuza. Jana tulikuwa Masasi tena na tukafanya mkutano hadhara mzuri mno. Watu ni waoga bado. Watu ni waoga. Na pale palikuwa na defender kama hiyo. Jamani, miaka 6 7 kuwa kwenye kifungo ni ulemavu. Watu hawaamini kwamba kweli mikutano hadhara imeruhusiwa na kwamba polisi popote utakapomuona atakuwa anaangalia watu wanaokusanyika bila kibali wakamate. Kwa hivyo ilikuwa wengine wanachungulia kule, lakini nashukuru kila tukienda mbele mambo yanakubalika, yanaimarika na watu wanaikubali hali. Jana katika mkutano wangu wa Masasi, walinzi wetu walikuwepo kwa ajili ya kutulinda tu. Hawa kazi yao ni kulinda mali na usalama wa raia. Lakini waheshimiwa, mambo haya yakitumiwa vibaya, yanazoleka vibaya, yanatafsirika vibaya. Katika mkutano wa jana niliulizwa mimi, jamani, chaguzi zilizopita hasa 2020, katika watu waliotupiga na kututesa, kutukamata walikuwa ni polisi. Wenyewe wapo na hapa wapo. Sasa mnatuhakikishaje mambo haya? Mimi sikuwa na jawabu la moja kwa moja, lakini niliwaambia hivi kwamba polisi kazi yao kubwa ni ya kisheria, kulinda usalama wa raia na mali. Kwa hiyo wewe ni raia, usalama wako ulindwe na mali zako zilindwe. Lakini kuanzia mwaka 2015 Novemba mpaka 2021 hali haikuwa laini, haikuwa nyepesi. Nikaambia mwenda zake alisema hivi kuambia mara PC, Regional Police Commander, ole wenu jimbo la uchaguzi lichukuliwe na mpinzani. Ole wenu RPC, jimbo la uchaguzi lichukuliwe na. Sasa ni RPC gani huyu ambaye hataki kazi? Likitokea hiyo umejifukuza kazi mwenyewe. Kwa hivyo pale tena kama RPC kaambiwa hivyo, kazi anaitaka, kaambiwa na mkuu wa nchi, mulitegemea nini? Kuanzia askari polisi anayetoka depu jana, constable, corporal, sergeant, inspector, superintendent, wenye manyota wengefanyaje? Hawa ni askari, wanafata amri ya mkubwa wa askari. Mmeambiwa hapa wenzetu hawa ni rais, raia, lakini wanaingia katika mitaa, wanaishi na raia, wanataka nao maisha yao yawe mazuri na raia. Lakini amri ikishatoka mnafanyaje? Kwa hivyo mama kaja, mama kaja. Pauli wapo nyoka hapakosi mwombezi. Unaweza ukawa nyoka unampiga mpaka kufa, akatokea mtu basi kashakufa, basi maana hapo utafanya uchafu. Pauli wapo nyoka hapakosi mwombezi, yani mtu wa kuombea.
Mama kaja. Imani yetu sisi ni kwamba polisi watakuwa kama hivyo walivyo sasa hivi. Yaani utafikiri hawapo. Uongo kweli? Utafikiri zamani hawa wanakuja hapa, rafiki zangu, wamevaa mabomu. Yaani kuna vita. Tena sio vita hivi vya wenyewe kwa wenyewe, baina ya nchi na nchi. Submachine gun wameshazikoki. Bendera nyekundu mbele. Au hamkumbuki mambo haya nyie? Mkutano hadhara huo. Hayo ndo alikuwa. Leo tahujui kuna polisi. Wako kimya, wanaangalia shughuli itakwendaje, wanalinda usalama wetu sisi. Kwa hivyo jamani, msiogope. Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Na inshallah tuombeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio kuombwa. Yaliyotokea 2020 inshallah kwa Tanzania yasitokee tena. Yatokee mazuri ambayo kila Mtanzania atafurahia kwa Mtanzania yeye, kisiasa na kiuchumi. Hayo ndio maendeleo. Kwa hivyo polisi msiogope, ni wenzetu wamekuja hapa kwa ajili ya kutulinda, na kama wameambiwa hapa tutakaa hapa mpaka tuondoke. Hata tukikaa mpaka, yani tuvunje sasa mkutano, muende zenu, sisi tubaki hapa, wao watabaki hapa. OCD, RPC Walindi, OCD Kilwa, maaskari tuwashukuruni sana sana sana, na tutapeleka salamu. Waheshimiwa, vyama vya siasa wanaruhusiwa sasa kufanya mkutano wa hadhara vyote, na Mama Samia akasema tufanye siasa za kistaarabu. Jamani, sisi ambao tuko kwenye madaraka tukosoweni. Mkitukosoa tunakwenda kujirekebisha. Tukijirekebisha, nyinyi wapinzani mtakuwa hamna tena la kusema. Ukija uchaguzi tunamaliza kazi. Sasa Mheshimiwa Rais, Mama Samia, nani kama mama? Nani kama mama? Hakuna, au sio? Sasa kama hivyo ndivyo, hizi kero ambazo zimezungumzwa hapa, maana nchi nzima kuna makero mengi. Limezungumzwa kero la korosho hapa, lilizungumzwa vizuri sana juzi na profesa. Kilo moja korosho 92,000. Leo ili upate kilo moja mchele uuze korosho kilo 3. Una watoto 6, 7, 8, unauza kilo ngapi ili upate mchele wa kutosha wa kula mkashiba? Kwa hivyo hilo ni kero moja tumeeleza kila mahali. Wananchi wakulima wa kusini zaidi wenye korosho wanasema, jamani, serikali tuoneni huruma. Na hiyo tumeambiwa hapa na Bwana Mauridi kwamba unaambiwa umeuza korosho milioni 2, pesa zako benki, ukienda benki hakuna kitu. Mtihani. Kama hilo halitoshi, tumekwenda Tunduru, wao wana kero kubwa ya tembo, ndovu hawa. Ndovu wameharibu kila kitu, mahindi, yani vilimo vyote. Hapa kuna kero ya kiboko, boko. Watu wa Kilwa Pande, kazi yao kubwa uvuvi na kilimo. Hasa kama baharini hakuendeki kwa kiboko, mashambani hakuendeki kwa kiboko, watu hawa mnafikiriaje? Hili ni jukumu la serikali. Hili ni jukumu la serikali. Na nasema si Pande tu na Tunduru, humo ni mahali ambapo tumepita. Tanzania hii bugudha hiyo iko kila mahali. Serikali mfanye juhudi angalau hawa wanyama. Twasema wanyama sawa, utalii sawa, lakini maisha ya mtu ni bora zaidi kuliko ya mnyama.
Mfanye juhudi, si lazima mwaue, lakini hata namna ya kuwakimbiza wanyama hawa, ikawa watu wanapata fursa ya kwenda kulima na kwenda kuvua, hiyo serikali hii haiwezi? Inaweza, hawajakusudia tu. Na ndio maana nasema kwamba CCM amekaa muda mrefu katika madaraka, miaka 60 ni tangu uhuru ni wao, tanu CCM mpaka leo miaka 60, hakuna kisichochosha. Unaweza ukala pilau kila siku mpaka ukaona jamani hakuna hata muogo. Uongo kweli? Miaka 60 ni mingi, watu wamechoka na nyinyi. Nyinyi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Hakuna chama wala mtu aliye na hati miliki ya nchi hii. Tuna haki sawa sawa kikatiba. Leteni uchaguzi wa haki na huru, tuone hamtaondoka. Wapeni fursa wengine. Hamna jipya. Sisi mliko wapi? Miaka 60 katika nchi tajiri, miongoni mwa nchi tajiri Afrika, Tanzania ni moja wapo. Ardhi ya Tanzania asilimia kubwa zaidi ya 70% ni ardhi yenye rutuba. Wewe angalieni hapa tu, kuna nchi huwezi kukuta hata siku moja kama hiyo hapo nyasi hizo, hata siku moja. Yaani ni ukame, hakuna mvua, hakuna chochote, ardhi kavu, haina rutuba. Leo Tanzania 70% ardhi ina rutuba. Tanzania ina maji, fresh water, maziwa makubwa makubwa, mito mikubwa mikubwa, haikauki milele. Maji yaliyoko ardhini huwezi kuamini. Leo Mtanzania anakunywa maji ya kuokota. Leo Mtanzania anachukua masaa 4, 5, 6 mpaka 8, tumeambiwa juzi, anakwenda kutafuta maji ya kuokota. Nyumba nyingi, harusi nyingi, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya shida ya maji. Jukumu lenu serikali, hilo ni jukumu lenu serikali. Nchi hii mali ya ardhi na maji ina madini kemkem. Nchi hii ina mbuga za wanyama. Nchi hii ina bahari ukanda wote huu wa kusini mashariki, kuanzia Mtwara mpaka Tanga, mpaka huo ni wa bahari. Kuna nchi Seychelles wanategemea bahari tu, ardhi ndogo alionayo ndogo sana. Waheshimiwa, Seychelles ni kisiwa kidogo. Urefu wa kisiwa cha Seychelles ni maili 14, upana maili 8. Nchi yenyewe jiwe, lakini pato la mtu wa Seychelles ukilinganisha na pato la Mtanzania ni ardhi na mbingu, tofauti yao. Hasa utajiri wote huu waheshimiwa, Tanzania ambao Mwenyezi Mungu ameipa. Hivyo kweli miaka 60 ni wakati wa Mtanzania kuokota maji machafu. Ni wakati wa Tanzania mjamzito anakwenda hospitali kama alivyosema Lamaramba, yanamkuta hayo. Leo mnashindwa, mtoto wa mnyonge, baba mtu, mama mtu, wameuza nyumba, wameuza kila kitu kumsomesha mtoto, amemaliza form 6 anashindwa na mkopo wa chuo kikuu, anabaki anahangaika. Wanapata mkopo 10%, 90%, tena wanyonge. Mama Samia umesema tuwakosoeni. Hayo ni baadhi tu, yako mengi na mengi na mengi, na kila tukipata fursa tutakwambieni. Note down, angalia, muangalie na warekebisha. Mkiarekebisha haya, Watanzania wanapata unafuu wa maisha. Hakuna jingine. Ingekuwa mimi nakwambia kila mtu ana unafuu wa maisha, hiyo siasa ingekuwa ni burudani tu. Isingekuwa siasa labda ya kumuondoa huyu umweke huyu.
Lakini leo kila mtu ana kiburi. Hali ilivyo, unaona kijana wa miaka 20 unafikiria ana miaka 60. Huwezi kuamini. Unafika mahali unamwamkia ndugu yako, mdogo wako wa miaka karibu 15. Babu shikamo. Kumbe unamzidi zaidi ya miaka 20, 25. Aibu. Waheshimiwa, kama nilivyokuambieni, mengi yamezungumzwa, muhimu kuliko yote ni kutafakari. Kero zenu tunazichukua, tutazifikisha kunakohusika. Moja ya kazi ya vyama vya siasa ni kuambia watu siasa zao na sera zao, lakini vile vile kero za watu kuzifikisha huko ambako kunatakiwa washughulike na kero zilizopo ni nyingi. Baada ya kusema haya, waheshimiwa, na kwa sababu ya muda, na kama nilivyokuambieni, mimi nimekuja hapa kumwakilisha mwenyekiti kama ambavyo ombi la watu wa Pande walisema mkabidhiwe zawadi yenu hii, nimekuja kwa niaba yake kukabidhi, na alhamdulillah nimeshakabidhi. Wanapande, maneno yalizungumzwa hapa ni ya msingi. Acheni woga, acheni woga. Kuwa mwanachama wa CUF ni fahari, thamani yenu ni kubwa mno, wala usilinganishe na dhahabu au almasi. Nyinyi ni bora, na ndio maana kila chama kinatoka wapi uko mbali kinakuja hapa kinamtafuta kiongozi au mwanachama wa CUF kumshawishi atoke CUF aingie chama chake. Ukishaenda kule, nakwambia tena, wanakutupa kama taka, hawana haja na wewe, wamekutoa kule, wamekuvunjia utu wako, wamekuvunjia hadhi yako na heshima yako. Msikubali. Nafikiri umenisikia. Baada ya kusema haya, waheshimiwa, kwa heshima na taadhima, tunaomba ruhusa ili turudi Dar es Salaam, bado ingali mapema. Haki! Lakini kama kawaida, mimi nakaa kitako hapa. Sisi utaratibu wetu ni kwamba sio kama redio, maana redio unasikiliza tu, wewe usemi kitu. Tutakaa kitako hapo, kama kuna watu wawili au watatu wana nasaha, wana kero zaidi, wana ushauri, wana maswali, watuulize, pengine huenda tukapata ufafanuzi wa jambo ambalo pengine linawakereketa. Haki.